أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إخوة الإيمان، لدي كلمة wajiz. Leo nina maneno kidogo tu ambayo kwayo usikum wa iyaya, nataka nikuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu, tujifunze kitu kinaitwa wikayat, alwikaya. Tujifunze kitu ambacho ni kinga, ambacho ni munjiati, kinaokoa, ambacho kiko ndani ya sharia ya dini. Wa kulla sharai lislamu fiha khairun wassalahu lilinsan. Sheria ya dini ya Kiislamu ina kheri, lakini ina maslaha mengi kwa kiumbe mwanadamu. Ukiona jambo limeamrishwa basi ndani yake lina kheri, na ukiona jambo limekatazwa basi inapasa kujiepusha nalo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale alokujilieni nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni kwa kifua mbele, yana kheri ndani yake, na yale alokukatazeni basi jiepusheni nayo, kuna shari ndani yake. Waislamu, mara nyingi maisha haya yana mambo mengi sana. Kila mmoja anapenda kupata nafuu, kupata amani. Basi kila mwenye neema ni lazima ahitaji ulinzi wa neema, na sisi tuna neema nyingi katika ajsamina, viwiliwili vyetu. Neema albasar, neema ya macho, neema ya afya, neema ya masikio. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Tuna neema nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukiamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu wallahi huwezi, na hakuna neema yoyote, yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wajibu kumshukuru, kwa sababu ukimshukuru Mwenyezi Mungu anapenda na atakuongezea kwa hakika.
Na maneno hayo mwenyewe kayarejea ndani ya Qur'an, la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru na mimi nitakuongezeni. Na kushukuru nako kunahitaji taufiki yake Allah jalla jalal. Waweza ukawa na neema tele, lakini ukawa mchache wa kushukuru, kwa sababu wasioshukuru wapo na wanaoshukuru wachache tu. Hata Allah asema qalilan liibadi yashakur, hata ni wachache katika waja wenye kunishukuru. Tabaa. Ndio maana Nabii Allahi Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla akisema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, Mwenyezi Mungu niwezeshe kuishukuru neema yako. Na sisi tunaomba hivyo hivyo, ya Rabbi, tuwezeshe kushukuru neema zako, kwa sababu tutakuwa ni wenye kustahiki kutumia hizo neema. Neema si pesa peke yake, ndugu yangu Muislamu, hata afya ni neema kubwa. Mmoja kati ya wanawazuoni anasema ameonja test kila chakula kitamu, lakini hajawahi patapo chakula kitamu kama al-afya, kama afya. Hiki ni chakula muhimu kuliko chochote kile. Mtu afya yake inapokuwa mgogoro, imezoroteka afya yake, basi hata kitu kizuri hukiona ni kibaya. Kwa kukosa afya tu, mtu hizi mukayafat AC na washwa kwake husema nizimieni, siwezi, naona baridi. Na wakati kufunga AC ya condition mamilioni ya fedha, na mwenye nayo hakika ni alama ana uwezo. Ofisi inakuwa na kiyoyozi, lakini kuna mwingine ikiwashwa anaathirika kifua, anapata homa kwa sababu neema ya afya imeondoka. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula ni vizuri ukaweka sukari kidogo, ukaweka chumvi, lakini kwa sababu ya neema ya afya vikaondoka. Leo introduction ya darsa yetu hatuzungumzii afya, tunazungumzia neema ambazo Mwenyezi Mungu katupa. Sasa kama ametupa, sisi tuna haki ya kuzichunga, ya kuzipa security, ya kuzipa harasa, ya kuzipa ulinzi neema tulizokuwa nayo. La tu'rafu an-ni'ma illa bizawaliha, mara nyingi neema haijulikani ila baada ya kusafiri na kutoka. Siku za Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallama baadhi ya dua alizoomba alikuwa akiomba Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma. Na wewe uombe dua hii, Mwenyezi Mungu najikinga kwako kwa kuondokewa na neema. Wangapi walikuwa sahiha aljismi, wamezaliwa na macho, tahamakia hivi sasa macho hawanayo. Na bila shaka sisi kama binadamu tunao maadui wengi, wa kibinadamu, wa kijini, wa kiwadudu kama wanyama. Alhasiri, vurugu zipo. Angalia president anapata security, anapata ulinzi. Sasa sisi ndo twende hovyo hovyo? Viumbe wazito sana. Mwenyewe aloumba hii dunia, kila tarehe au kila musimu alikuwa akitumiliza manabii ili hao manabii kuwapa watu instruction. Nitakusomea aya mbili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an a'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an a'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Aya nambari moja hii. Nyingine, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudai faman Tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hizi aya mbili hizi, hakika kila zama tulipeleka mitume ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wajiepushie na ibada ya nyingine. Sayyidina Adam baada ya kutolewa peponi alaihi salam, aliambiwa ihbitu minha jamia, ondokeni wote hapa na mkeo, fa imma yatiyannakum minni huda, na huko duniani nitaleta instruction, irshadati, hidayati, nitaleta mwongozo. Hiyo huda hiyo ndo hizi sheria. Sasa nitaleta mwongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata huo uongofu, hiyo miongozo nitakayotoa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hata akifa hana hofu, kwa sababu ameishi kimaadili, wala hatohuzunika aloyaacha, na alhasiri hatoharibikiwa kwa chochote. Sasa hii dunia namna ilivyoumbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutaka sisi sana tuwe watu wa kujiombea dua ambazo dua hizi zinatukinga na mashakili mbalimbali. Na leo nataka nielekeze munjiyati. Waweza ukatoka ukaenda kazini, pesa umekabidhiwa upelekwe pahala, kuna mataperi katika miji mikuu, kuna vituko katika miji mikuu, kuna mazuri mengi na mabaya mengi ndani yake yatakuwepo. So kupitia jambo hili waweza ukatapeliwa pesa, na wengi wamewakuta mpaka mtu anasema huu mwaka wangu nina balaa gani mimi? Hiyo watu wengi wamepata kesi kwa sababu ya kupoteza vitu kama hivyo, na kwa hakika utaonekana ni mzembe tu. Lakini wengine acha usipori za watu, umepolwa zako. Lakini pia waweza ukafika pahala ukapatwa na shari, hiyo shari ikakupata ikakuingia tu. Alhasiri, hii yote hii ni mitihani mikubwa sana. Sasa kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unakuwa fi dhimmatillah, utakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na leo nataka nitaje baadhi ya suwari, sura fulani au baadhi ya dua fulani ambazo hizi ukizitumia wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ya mwanzo kabisa, man salla salatul fajri ma'a aljamaa, atakayesali salatul fajri pamoja na jamaa. Mtu asali salatul fajri pamoja na jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sala za jamaa hizi ni sala za uongofu. Tunapoziacha tumeacha sunna za nabii wetu. Salatul fajri fahu a'dham ajruhu, zina ujira mkubwa sana sala za alfajri. Imekuja katika hadithi ya Reit, watu wangejua fadhila yake wangeenda kusali alfajiri hata kama harwara, hata kama wangekuwa wanatambaa. Miongoni mwa faida ya salatul fajri kwa wanaume, tujitahidi tusisali ndani, kwa sababu ukienda kusali msikitini salatul fajri, kwanza unapata ulinzi wa siku mzima wewe. Tapeli hakuoni, mchawi hakuoni, mwizi hakuoni, mambo ya ajabu ajabu, utakingwa na mambo mengi, labda kifo na mauti, kwa sababu ni ahadi vimefika. Angalia sala ya asubuhi ilivyokuwa na fadhila kubwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kishawahi kusema, man salla albardaini dakhala aljannata, anayesali bardi mbili anakwenda peponi, miongoni mwazo salatul fajri. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sala ya alfajiri, unapata ulinzi. Lakini pia katika maelezo ya hadithi, anayesali sala wakimbiliao mara nyingi msikitini, yajapo mabalaa kutoka mbinguni huokolewa. Alhamdulillah, hadithi hii mimi nishawahi kuishuhudia katika maisha. Tulikuwa Sisi kama walimu tumelala na wanafunzi tahfidh, ikaaziniwa adhana ya salatu alfajr, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi wote tukaelekea msikitini. Tunasali, imetokea shoti ya umeme kwenye jengo la madrasa, imehiliki yote, hakujatoka kitu. Yani tunatoa salamu, tunaona moto umeteketea tena umeanzia mlangoni. Ya reti angekuwepo mtu mzito wa kwenda kusali alfajiri, basi siku hiyo angeteketea kwa hakika. Angalia balaa limekuja, tumeokolewa kwa sababu ya salatul fajr. Huu ni muujiza mkubwa sana. Kitu cha pili, kwa hiyo tusali salatul fajri tutapata ulinzi. Ina ahadi dua khuruj min almanzil, dua ya kutoka nyumbani nitaitaja. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Allahumma an uzilla au uzalla au udhilla au udalla au azlima au adhlima au udhlamu au ajhala ayujhala alayya. Hii dua ukiisoma hii hutofikwa na shari yoyote mpaka utatoka safari yako mpaka utarudi. Zamani mimi nilikuwa nikiendesha magari makubwa haya maroli, mi taban ni dereva pia wa roli, nimeendesha magari hayo alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ndo fani ambazo nimezisomea zote hizo. Basi nilikuwa na roli langu lansumbua sumbua kidogo, bovu kidogo. Basi ilikuwa nikitoka nyumbani insha Allah nikisoma dua hii, basi lile roli litanistiri, nitakwenda safari mpaka narudi. Lakini nikighafilika kuisoma hii dua, basi mara nyingi huwa napata mtihani wa kukutana na traffic, na kukutana na askari traffic, itatokea sababu yoyote ile, basi ataniandikia fine, na faini zile nalipa mwenyewe. Kwa hiyo narudi nyuma kiuchumi, kwa sababu ilikuwa roli hiyo ya biashara, mara nyingine bado hata biashara sijafanya. Basi nakuwa mwenye kughadhibika, nakuwa mnyonge, basi mpaka nikawa na yakini baadaye nikitoka nyumbani nikisoma dua hii hata niwaone, basi nasema hapa napita vizuri, sina wasiwasi. Lakini nikisahau, nikiwaona mbele, basi roho ilikuwa inapasuka pa. Angalia dini ilivyokuwa hulu, angalia dini ilivyokuwa tamu, angalia dini ilivyokuwa ni neema ya hali ya juu kabisa. Haya, kuna tabu gani kusoma dua kama hii? Jambo jingine, na tunapata thawabu na ndo tunaiandaa akhera hivyo. Na dua nyingine, Suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Nasoma Suratu Yasin. Hii Suratu Yasini ina mambo mengi, ina mambo makubwa. Iqra'uhu wahfadhuhu, isomeni na ihifadhiwe Suratu Yasin, kwa sababu ni ulinzi Suratu Yasin. Ukitaka kupita pahala pabaya, kama hutaki maadui wa kuone, soma Suratu Yasin. Lakini atakayeisoma mwanzo wa mchana, Mwenyezi Mungu anamrahisishia chumo lake la riziki. Mwanzo wa mchana ile kabla alfajr, witri za mwisho au thuluthi ya mwisho ya usiku, soma Suratu Yasin. Hii ni sura kubwa. Tena na sura nyingine ambayo ni muhimu zaidi, Suratul Mulk, Tabarakalladhi, ambayo nilisoma mwanzo katika baada ya Hindi. Tabarakalladhi, hii ni sura ambayo ni mtetezi wako kaburini baadaye, pale utakapoisoma Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut. Ukisoma hii wakati wa kulala, kila unapotaka kulala usiku, basi kwanza hitimisha na Suratul Mulk. Wallahi hii ni amali njema. Unajua sisi tunafanya makosa kama binadamu, tunateleza na hakuna asokuwa na makosa. Sasa haya makosa yatasafishika kama yulaqa thawbul abyadhu min ad-danas, kama inavyotakasika nguo nyeupe kutokamana na madoa. Basi tukisoma Suratul Mulk kaburini itakuwa mtetezi, itakutetea, itakuja kukutetea na adhabu za kaburi. Hizi zote ni fadhail hizi, lakini tunalala jifa lail, mizoga ya usiku tu hivi hivi. Lazima vitu kama hivi uvisome ndugu yangu mpenzi. Jitahidi sana kusoma Qur'ani, inaokoa. Lakini kuna muawidhatain, muawidhatan, kuna walinzi wawili hawa, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hizi kwa kweli ni nzuri sana kujikinga na haya mambo ya aini na hasad. Hizi ndo zenyewe. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awadh min a'yuni al-ins wal jinni falamma nazalat mu'awwidhatayn akhadhahuma wa taraka ma siwahuma. Alikuwa zamani kabla hazijaja sura hizi mwenyewe Rasulullah akijikinga kwa njia zingine, zilivyoshuka sura hizi akaacha njia zote, akakamata hii kujikinga na macho ya majini, macho ya mashetani, yani kuonesha kwamba mashallah hizi zitakuwa kawi na qawia, zina power. Na wallahi zina power. Nasafiri unaingia vijiji vya watu horela, hata hujasoma dua kama hizi utarogwa, na ukirogwa waweza ukaumizwa, waweza ukachanganikiwa, waweza ukafa. Mtu mmoja niliona katika taaliki moja, katika komenti moja, nafikiri nilitoa khutbatul Jumaa, nikasema hakuna ile title iliyoandikwa inasema inazungumzia kama kukimbia ufukara hivi, shasahau imeandikwaje title. Moja katika comment yake nzuri, si ya matusi, lakini alikuwa akisema Sheikh Uthman, inaonekana hutaki umaskini kabisa. Nani anautaka umaskini? Una kheri gani umaskini? Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaahidi watu ndani ya Qur'ani kuwa maskini. Inna Allaha ya'idukum al-maghfira wa rahma, anaahidi rehma. Rehma ni kila kheri. Msamaha, kuna jambo kama msamaha, lakini inna shaitan ya'idukum al-faqra wal-fakhsha, Ibilisi anaamrisha mambo maovu na ufukara, ndo ahadi ya Ibilisi. Lakini sivyo hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akiomba akingwe na ufukara, wa'udhu bika min al-faqr, maana ufukara unazaa umaskini. Sasa huu umaskini kama pia kuna njia za kuuhepa, wacha tuuhepe tu, kwa sababu pia maisha yakiwa mazuri mara nyingine yanailiwaza imani za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi ni waja wa Allah, na kama sisi ni waja wake haimaanishi kwamba kwa sababu ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni gereza la muumini, kwamba eti lazima tuishi maisha magumu. Huo mpango huo hauko. Yaani katika Uislamu hiyo habari ya kwamba watu wawe na maisha magumu, hiyo habari hakuna. Ndio maana kukaekwa mlango wa zaka. Sina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa tayari kuwaua watu ambao hawataki kutoa mali kuwasaidia mafukara, kwa sababu maisha mazuri ni neema ya hali ya juu sana. Maisha mazuri yanakusababisha ukatekeleza amri zako kwa uzuri.
Leo wangapi wanazini kwa sababu hawana uwezo wa kuolewa wala wa kuoa. Mtu ashakwa na matamanio lakini hana pawa ya kummiliki mke, hiyo mahari yenyewe hana. Sasa unaona anatumia njia rahisi rahisi, anaanza kufanya machafu. Kwa hiyo umaskini si kitu kizuri wala si kitu cha kuomba, lakini iko hadithi moja Mtume sallama aliomba aishi na maskini, afe na maskini, wahshurni ma'a zumratil masakin, akasema na unifufue na jopo la maskini. Baadhi ya wanazuoni wasema hadithi hii ilikuwa ni tawadhu ya Mtume, ile kujishusha, lakini si kwamba ndo anaomba awe maskini sasa. Kwa hiyo kila kilichokuwa kizuri tusogelezeane. Hizi adhkari ni nyingi, au hizi baadhi ya suari ambazo zinatusaidia ni nyingi, na dua mbalimbali ni nyingi, lakini leo insha Allah tuishie katika mudhakara huu, tuishie katika mudhakara huu. Tukiamka alfajiri mapema kabla ya sala tusome suratu Yasin, lakini pia tukitoka nyumbani tuombe dua khuruj min almanzil, ya kutoka nyumbani ina ahadi kubwa. Tukilala tusisahau tabarakalladhi, lakini kinga ya asubuhi na jioni kulukulu mbili hizi, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na jingine la kuongezea ili tusije tukapata ufukara mpaka tunaondoka duniani, baina magharibi wal isha. Kisali magharibi soma suratul Waqia, alwaqi'atu malwaqi'a, alwaqi'a, isome suratul Waqia biakmalihi, kwa ukamilifu wake. Kaa, chukua udhu, elekea akhira, anza idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil. Isome, isome, isome mpaka uimalize suratul Waqi'a. Hii suratul Waqi'a ukishamaliza, nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata sahaba wakubwa kina Abdallah bin Masudi wameisoma, wamefundisha mabinti zao, na mimi naisoma nia yangu, ya Rabbi usiniswibu ufukara. Wangapi walishapata pesa na sasa hivi wamefulia. Unajua, anayefilisika anapata mtihani zaidi tena mkubwa kuliko yule ambaye tayari maskini. Allah kishasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali, kufilisika. Kwa sababu ulivyokuwa maskini zamani, kuna maisha umejiwekea wala hayakusumbui sana. Unapanda daladala, sehemu nyingine unatembea kwa mguu, kwa siku unakula mara mbili tu. Lakini ukishapata pesa, kuna baadhi ya matumizi yameongezeka. Hivi sasa upandi daladala, unapanda gari, tena mara nyingine unabadilisha kama nguo. La haula wala quwwata. Unaenda nchi za nje, kama unaenda humu humu ndani ya nchi, popote wewe unaenda tu kufurahi, kuenjoy picnic, popote unakwenda. Ushazoea kuwa na wake zaidi ya mmoja, ushazoea kwenye friji kuna vyakula mpaka vya mwaka kesho, unatononoka tu. Alafu fajatan, kwa mufajaa, ile hali ikaondoka, utateseka kuliko ilivyokuwa zamani, kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo pia vile vile kujikinga ili tusipate ufukara, ngao hii bado ni vitu muhimu sana. Kwa leo mimi nasaha zangu ndo hizi. Nilikuwa nimeazmia niende darsa msikitini. Wale ambao wapo Masjid Taqwa leo ilikuwa ni siku yao, nimeazmia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nahisi kanipa kidogo hali ya machovu ya maradhi kidogo. Nimeweka nia muhimu, lakini tupanga yetu na Allah naye apanga yake, nimeshindwa kwenda, lakini inshallah kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutaenda Masjid Madina kufanya muhadhara kama kawaida biidhnillahi karim. Nikaona siku isipite hivi hivi, basi angalau tukumbushane mambo ambayo ni muhimu, na huo ni mudhakara. Wakati mwingine tukipata fursa Atakapotaka jalia mwenyewe inshallah tutakutana tena katika uwanja huu wa da'wa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya niliyoyazungumza yanifae mimi binafsi na wasikilizaji pia, lakini aniwekee nami katika mzani wa mema siku ya Kiyama. Yale ambayo ni mazuri, hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo yana matelezo ni mapungufu ya kibinadamu, tusameheane.